Ndugu mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Kimara Media, mtangazaji wako hapa ni Sofia Mkumba nayotokea katika madhabahu hii ya Kisima cha Neno Lililo Hai, na leo nimeona ni vema tuzungumze na baba mbeba maono wa kanisa la Kisima cha Neno Lililo Hai. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina baba, pole na utumishi.
Asante na namshukuru Mungu.
Tukaona leo tuje tuzungumze mawili matatu kuhusu haya yanayoendelea katika madhabahu hii. Kwa kweli Mungu anakutumia mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana.
Amen. Asante sana.
Sasa baba, kuna watazamaji ambao wanaweza kujiuliza, hivi Kisima cha Neno Lililo Hai, hivi mtumishi wa Mungu ilikuwaje akaona ile madhabahu ite Kisima cha Neno Lililo Hai? Unawaambia nini wenye maswali kama hayo?
Amina. Kwanza ndugu mtazamaji, kama alivyosema mwandishi wetu, kwanza naitwa Pastor Ayubu Mgovano. Nipo hapa Golani, kanisa la Pentekoste Kisima cha Neno Lililo Hai. Maono haya nilipewa miaka 7 iliyopita. Wakati Mungu ananiambia kwamba nitembee na maono haya ya Pentekoste Kisima cha Neno Lililo Hai, haikuwa njia rahisi, lakini alinipa maelezo kwa upana sana, kwa maana ya kuna watu wanahitaji kula na kunywa kwenye kisima cha neno lisilogoshiwa. Kwa hiyo wakati huo huo Mungu akanipa maono hayo na nikatembea. Basi nimemwona Mungu sana akiendelea kuinua huduma. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Katika miaka 7 yamezaliwa makanisa mpaka sasa ni makanisa matatu ambayo tayari yameshazaliwa, kwa maana ya tuko na wachungaji watatu katika kanisa hili la kwetu. Kanisa mojawapo ambalo tayari kituo kimeshafunguliwa ni kule Kibamba. Kule Kibamba kuna kanisa letu linaitwa Pentekoste Kisima cha Neno Lililo Hai Bonde la Uzima, linaongozwa na mchungaji Sala Anton. Na kanisa lingine lipo Golani hii maeneo ya kwa Mlingo, linaitwa kanisa la Pentekoste Kisima cha Neno Lililo Hai Mnara wa Makimbilio, linaongozwa na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo mchungaji Joyce Hela. Na hili kanisa la tatu ni mchungaji John ambaye yeye yuko hapa. Tunategemea na yeye kule Mungu atamuelekeza, tutampeleka na kuanza kazi.
Kwa baba, ndani ya mwaka huu 2024 tutegemee tawi lingine kuanzishwa au imekaje hiyo baba?
Amen. Na sio tawi tu, tutafungua matawi. Tutafungua matawi na kuongeza matawi kulingana na namna ambavyo Mungu anataka Pentekoste Kisima cha Neno Lililo Hai ikaeneze uhai wa makanisa mengi ulimwenguni.
Amina baba, tunabarikiwa sana kupitia mafundisho yako na tumeona watu wengi wanafunguliwa kupitia madhabahu hii. Tunabarikiwa sana baba, Mungu aendelee kukutumia kwa namna ya kipekee sana.
Amen.
Sasa kuna labda mpendwa mtazamaji anakuwa haelewi ratiba za ibada zilivyo. Ratiba za ibada hapa katika madhabahu hii zimekaaje?
Asante sana. Kwanza ratiba zetu za ibada ni kuanzia siku ile ya Jumatano tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 jioni hadi saa 1 kamili. Lakini pia siku ile ya Alhamisi kunakuwa na ibada maalum kwa ajili ya vijana wote, nayo inaanza saa 10 mpaka saa 1. Na siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi ya kifamilia kuanzia saa 10 mpaka saa 1. Lakini pia tunakuwa na mkesha wa kanisa zima unaanza saa 3 hadi saa 6:30 kulingana na mazingira ya utaratibu pia wa kiserikali. Na baada ya hapo tunaendelea na maombi ya pasipo kutumia vyombo. Tunaendelea na maombi pasipo kutumia vyombo na tumeendelea kumuona Mungu sana. Na siku ya Jumatano, siku ya Jumamosi tunakuwa na maandalizi ya ibada kwa ajili ya Jumapili. Na Jumapili Tunakuwa na ibada kuanzia saa 3 hadi saa 7 mchana. Amen.
Amina baba. Na imani mtu anayetutazama hapa amekwenda kuelewa. Na tunapenda kuwakaribisha sana katika madhabahu yetu hii ya Kisima cha Neno Lililo Hai. Viwete wanatembea, tasa wanazaa, mnakaribishwa sana jamani katika madhabahu yetu hii. Mnakaribishwa sana sana sana. Tunawapenda sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Kwanza Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji, namna ambavyo amezungumza kwamba kuna wenye matatizo sugu, hususa wagonjwa, vilema, viwete, wanapata namna neema ya kutembea tena. Kuna viwete katika ulimwengu wa roho, viwete kiroho, vipofu kiroho. Kwa namna moja au nyingine tumemwona Mungu akiwapa neema ya kuinuka tena. Kwa hiyo nipende kukukaribisha wewe ambaye upo maeneo haya ya Kimara Gorani, lakini wewe uko Ukombozi, upo Salanga, lakini pia upo Kimara Suka na maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Nikuombe fika maeneo haya tuliopo, hakika yake utakutana na Mungu wa kisima cha neno lililo hai.
Amen. Ubarikiwe sana baba.
Amen. Amen. Asante sana.
Amen. Ndugu mtazamaji, tunakushukuru sana kwa muda wako na tunakukaribisha katika kanisa letu hili la Pentekoste Kisima cha Neno Lililo Hai lililokuwepo Golani, Dar es Salaam, ili uje upate kula na kunywa katika madhabahu hii. Kama kuna wagonjwa wenye magonjwa sugu yote kama baba alivyosema, tunakukaribisha. Wale waliokata tamaa, Mungu yupo mahali hapa. Jaribu kutembelea katika madhabahu hii, utakutana na Mungu wako na umueleze kile kilichokuwa silini na ndani ya moyo wako. Amina.
Amen.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Sofia Mkumba, nikukaribishe tena wakati mwingine. Baki hapo hapo, usitoke katika chaneli yetu.